Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Wa ba'd, ama baada ya salamu na kumtakia rehma kiongozi wa umma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote nichukue fursa hii kwa niaba ya uongozi wa Masjid Al-Amin kumkaribisha Said Jafar bin Sharif Muhammad Albeidh pamoja na Said Abdullah Shibihi bin Sharif Muhammad Albeidh na wageni wengine walioambatana na msafara wa Masaidi. Karibuni. Kwa wale wageni ambao kwao ndio mara ya kwanza, Sheikh Rajab kutoka Kahama mkiongozwa na Sheikh wa wilaya, karibuni sana. Saidi, hii ni mara yako takribani ya 8 katika msikiti huu. Kwa mwaka unafanya mara mbili muhadhara, ina maana tukizijumlisha takriban mara ya 16 sasa. Kwa 9 huwa ukipita hapa na Shawwal. Ni kuombeni kina mama wakati muhadhara unaendelea, kwa sababu tuna jambo magharibi na nyinyi huwa hapa mna majambo matatu muhimu. Kwanza huwa ni darsa, lakini pia huwa ni maswala. Yakishamalizika kujibishwa maswala, huwa kuna dua maalum ambayo huwa mnaombewa. Kwa hiyo ili tuyapate yote, ni bora wakati darsa inaendelea, andaa swala lolote katika dini ya Kiislamu. Inshallah mahabaibi tunao hapa watawajibisha inshallah. Na kwa amri na maelekezo niliopewa na Said Jafar ambaye ndio kiongozi wetu, kwanza ataanza kuzungumza Ustadh Abdallah Shibihi, na kisha atazungumza, kisha yaanze maswali kwa sababu wakati unakwenda sana. Baada ya kuzungumza Ustadh Abdallah Shibihi, basi muwe tayari mmekwisha andaa maswali alafu yajibishwe ili twende na wakati inshallah. Kwa hiyo bila kurefusha wakati, tuombe Saidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake ameweza kufikisha katika maeneo kama haya, katika msikiti kama huu, wakati wa temu hii ya saa 10 kuzungumza na kina mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka mahali pamoja, ameweka daraja moja katika dini, mwanamke na mwanamume. Katika Uislamu kile anachofaa kufanya mwanamume na mwanamke wafanye, na kile ambapo kwamba hajafanya mwanamke, kuna vingine akifanya inakuwa ni kama kile kilichofanywa na mwanamume. Mwanamume akiwa anatakiwa asome dini yake, na mwanamke na yeye pia anatakiwa.
Hiyo ya kusoma na yeye akawa ni mwanachuoni mkubwa. Mwanamume ana nafasi ya kutunga vitabu na mwanamke ana nafasi ya kutunga vitabu. Mwanamume ana nafasi ya kufanya bidii mpaka akawa walii katika mawalii wa Mwenyezi Mungu, na mwanamke pia naye yuko na nafasi hiyo hiyo, anaweza akafanya bidii akamwogopa Mungu na yeye akawa ni katika mawalii, miongoni mwa walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wamewekwa katika daraja kubwa sana, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, innama nisau shaqaiqu rijali, hakika si jambo lingine, wanawake ni shaqaiqu rijali, ni ndugu kwa baba na mama na wanaume, manake wote ni ndugu. Mume yuko na haki zake na mke na yeye yuko na haki zake. Ilipokuwa wanaume wanaenda kupigana vita, wanaenda jihadi, ni faradhi kwa wanaume kuhitajika kupigana jihadi za Waislamu na makafiri wenye kuwapiga vita Waislamu. Wanawake hapo kawa hawaendi, wanawake wakawa hawakuwepo. Wanaume wakalazimishwa kuja kuswali swala za juma, swala za jamaa. Kwa mwanamke ikawa ni vizuri, anaweza kuja kuswali, lakini mwanamke hana ulazima wa juma, hana ulazima kuswali msikitini kwa jamaa. Mwanamke hakuwekewa mambo kama hayo. Ndio akatoka mwanamke mmoja katika wanawake wa Kianswari akiitwa Zainab ibn Yazid ibn Sakan al-Ansaria, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, wanaume wametushinda sisi wanawake, wanaenda kupigana jihadi, sisi hatuendi kupigana jihadi, wanaswali juma, wanaswali jamaa, sisi hatufaradhiwa kuswali swala juma wala jamaa, na sisi sote ni Waislamu na wote sisi ni wafuasi wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, kule mwanamke kukaa vizuri na mume wake basi hulingana na juma na jamaa na jihadi. Mke akikaa vizuri na mume wake, ile thawabu anayoipata hulingana na thawabu ya mwanamume mwenye kwenda kupigana jihadi, hulingana na mwanamume aliyokuja msikitini kuswali juma na jamaa. Na japo kuna wanawake hawakukaa nyuma hata kwenye jihadi, walikuwa wakienda, wale waliokuwa wana majeraha wanaumizwa wanaume, wao ndio wanawatibu, wakiwashughulikia, kina Rufaida na wengineo, wakiwatibu wale wanaume, kina Zainab bin Yazid wakiwashughulikia kuwatibu wale majeruhi, kufanya kazi ya unasi, hakukaa nyuma. Na kuna wengine waliwahi mpaka kuua, kama shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khaibar, alipokuwa kuna Myahudi waja akamsema Hasan bin Thabit, Myahudi anayekuja malize. Akamwona Hasani warudi nyuma nyuma hivi, akachukua fimbo akaenda mwenyewe kumuua Myahudi, na yeye ni mwanamke. Na huyu Zainab bin Yazid mwambie pia na yeye aliwahi kupigana akaua. Lakini mwanamke kule kukaa na mume wako vizuri yatosha kulingana na jihadi. Na Mtume akampatia mume nafasi kubwa sana, akasema, lao ingekuwa mimi niko na uwezo wa kumwamrisha binadamu aweze kusujudia binadamu mwenzake, ningemwambia mwanamke amsujudie mume wake, kwa ukubwa wa haki ya mume. Lao mwanamume atatokwa na usaha katika mwili wake, Ulimi wake amrambe yule mwanamume mpaka usaha wote umalizike, bado hajatekeleza haki ya mume wake, haki ya kutekeleza. Kwa hivyo mwanamke amewekwa mahali kwa mume awe ndio bora kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamume Mwenyezi Mungu amempatia nafasi ya kumsimamia yule mwanamke. Arrijalu qawwamuna ala nisa, waume ni wasimamizi wa wanawake. Maana wanaume ni wasimamizi wa wanawake, kuwafundisha adabu nzuri, kuwafundisha tabia nzuri, kuwafundisha mavazi mazuri, usivae nguo hivi, usitoke hivi, kuwapatia chakula chao, kuwasimamia chakula chao, kuwasimamia mahali pao pa kulala. Si kwa wengine wanavyofahamu aya hili, arrijalu qawwamuna ala nisai, kwa kuwa mwanamume kazi yake ni kumtandika bakora mwanamke, ni kumpiga mwanamke, akiwa hasikii unamtandika. Kuna bwana mmoja alikuwa anapenda sana kuoa mke mmoja, ana wake wawili, wake watatu, na mwanamke kidogo anamwacha na mke mwingine, na wake zake wote wanamsikiza kweli kweli, na wake zake wote wanamuogopa kama nini, wake zake wote hakuna anainua sauti, mpaka wanaume wakawa wanashangaa. Akamwambia, wewe unazungumzia vipi hawa wake zako, au unawapa kitu gani? Mbona umekuwa watiifu namna hii? Mimi sijaona. Wanawake wakiwa waume wao wawili watatu wanne, kuna wivu, kuna kukosana, kuna kushindana, kuna mbona wewe umeweza? Akasema, mimi si kama nyinyi, mimi sitendekezi mwanamke, mimi si kwenu tunasema nini, kutendekeza, sitendekezi mwanamke. Mwanamke akiinua ulimi na mchapa kibao, kiinua ulimi fimbo. Basi wanajua wao, akiniinulia mimi ulimi namtengeneza, akichelewa namtia adabu, akaona kama kwamba ni fahari kubwa sana. Lakini jambo hilo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kushtakiwa Mtume sallam na wanaume wa kisahaba kwa wanawake wamekuwa wanatukalia juu vichwa vyetu hasikii. Mtume akatoa ruhusa kwa wanawake ikiwa hasikii mwachape, watu wakachapa wake zao. Ikaenda kuchukua wanawake sasa, ilienda kuchukua wanaume, ikafuata kuchukua wanawake sasa. Ya Rasulullah, waume zetu siku hizi wamezidi, mpaka kumwambia katusikia tuchape, tunachapwa sisi kweli kweli kama vijana wadogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, hakika imezunguka, laqad tafa bi ali Muhammadin nisaun kathir, mimi nimezungukwa na wanawake wengi wamenijilia, washtakia waume zao wanawapiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasika akasema, si katika sisi wala si katika imani mtu kuwapiga wake zake. Mwanamume hampigi mwanamke, mwanamke hupigwa na ulimi, mwanamke hupigwa na maneno matamu, mwanamke hupigwa na maneno mazuri. Na lingine, wanaume wengi wanakosea, huwa wanazungumza na akili za wanawake. Mwanamke huzungumzi na akili yake, mwanamke huzungumza na moyo wake. Mwanamume huzungumza na akili yake, lakini mwanamke huzungumze na akili yake. Mwanamke huzungumza na moyo wake. Bwana, ni mke wangu amefanya hivi, wewe mke wangu vile nakupenda na basi bado wewe ni wewe mke wangu tulivyokaa siku zote, wewe mke wangu sasa unanipeleka wapi? Mbona mke umenibadilikia siku hizi? Mbona mke kuna kasoro gani? Sasa yale yamuumiza zaidi kuliko kumtusi, yale yamuumiza zaidi kuliko kumpiga. Sasa mwanamke anaenda hivi, na sheria ya Kiislamu hata kupigwa, kuambiwa anapigwa pigo lisotia jeraha. Unampiga kwa kihankachifu, unampiga kwa kitambara kile. Lengo lako si kumpiga mwanamke, huwa anaona uchungu kwa kuwa umeweza kumuinulia mkono. Lengo la sharia si kumvunja mwanamke meno wala si kumvunja mwanamke uso, ni kumuonesha tu hicho ulichonifanyia kimeniudhi mpaka nimeweza kukuchapa na leso. Mwanamke huchapwa na leso sababu ni kiumbe dhaifu, ni kiumbe hafifu. Na Mtume asema, anashangaa yule anayempiga mke wake kisha anarudi anataka kulala na yeye.
Ameweza vipi? Kwa hivyo wanawake katika Uislamu mnatambulikana, na zimekuja aya kadha ambapo kwamba zawataja wanaume pamoja na wanawake. Baada ya kulalamika huyu Zainab bin Yazid bin Sakan, mbona aya zinakuja kwa wanaume peke yake? Ndio zikaja aya innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitati wasadiqina wasadiqati, ikaenda mpaka mwisho, mume mke mume, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Ikawa aya inaonyesha kwa mume na mke, Muislamu mwanamume, Muislamu mwanamke, muumini mwanamume, muumini mwanamke, mtiifu mwanamume, mtiifu mwanamke, mwenye kutaja Mungu, wenye kufunga wanaume, wenye kufunga wanawake, wenye kuomba msamaha wanaume, wenye kuomba msamaha wanawake, wenye kumtaja Mungu Mwenyezi Mungu kwa wingi wanaume, wenye kumtaja Mungu kwa wingi wanawake. Mungu amewaandalia pepo. Kwa hivyo mwanamke katika Uislamu hakuna mtu anayetambulikana kama mwanamke. Na suala pengine inaweza kuwa mbona mirathi ya mwanamume anapata nyingi kuliko mwanamke, bali kuna sehemu nyingine mwanamke anapata nyingi kuliko mwanamume, na hata mwanamume akapata nyingi. Mwanamke kile ulichorithi ni chako, ile nusu ni yako, lakini mwanamume ile moja yake kisha analazimishwa na sharia kuangalie, mnakula na yeye tena, yeye amekupa 50 yako, amekupa nusu milioni yako, kisha milioni yake anaambiwa kuangalie, bado akutizame. Haya, nimependa kuzungumza kidogo na kuwafahamisha wanawake wasiwe na fikra ya sisi tuko nyuma. Wanawake kulikuwa na wanavyuoni katika Uislamu, wanawake kulikuwa wenye kutafsiri ndoto, wanawake kulikuwa katika wake za Mtume walikuwa wanavyuoni kina Sayyidina Aisha, kina Umu Salama, kulikuwa na wanawake ambao kwamba ni wasomi kina Sayyidina Hafsa, wake za Mtume ambao kwamba walikuwa wako wasomi. Katika Tabina kulikuwa na wasomi na Hafsa binti Sirin na wengineo. Kwa hivyo wanawake wako wanavyuoni kina Sayyidina Nafisa, wanawake wako mawalii kina Sayyidina Rabia al-Adawia. Kwa hivyo mwanamke yuko na nafasi yake ya kupokea hadithi, yuko na nafasi yake ya kutafsiri Qur'ani. Ikiwa hujatafsiri Qur'ani ni wewe mwenyewe hujataka, lakini nafasi yako iko. Ikiwa hujatunga kitabu ni mwenyewe hujataka kutunga, nafasi yako iko pale pale. Kwa hivyo Uislamu haibagui baina mwanamume wala mwanamke, na hii ndio tofauti kubwa baina ya Uislamu na Ukristo, sababu Ukristo huwezi kuwa pope ila uwe ni Mrome tena mwanamume, lakini Uislamu waweza kuwa ni mwanachuoni mkubwa wa kutegemewa katika ulimwengu, na wewe ni mwanamke, uko hapa, uko Singida au uko Nzega. Uislamu inatambua. Mwenyezi Mungu atujalie ni wake wema, wenye kutenda wema na wenye kuwalelea watoto wetu wa kike kwa vizuri, na atujalie ni wenye kuangalia waume wetu vizuri, kwa sababu mwanamke ndiyo kiongozi wa nyumba, mwanamke ndiyo mume na mwanamke ndiyo watoto. Watoto kuleleka vizuri ni mke, si mume. Mume saa yote yuko kazini, siku zote ana mambo mengi, lakini mwenye kujua tabia za wasichana wake, mwenye kujua tabia ya vijana wake ni mwanamke, anajua zaidi kuliko mwanamume. Na vijana siku zote anasikiza kina mama kuliko kina baba. Ukimnyosha kijana wako vizuri atakuwa vizuri, ukimwachiliza baba hajui, yuko nje, ukija usiku nikiamka ni asubuhi, mambo yanakuwa mchana, hawezi kuyajua. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sasa tunaingia katika maswali, na katika maswali ndio kwenye elimu nyingi, maana katika maswali ndio tunapata vitu vingi zaidi tunajifunza. Swali la kwanza, Saida ameuliza mwanamama, mtu ambaye alitoa mimba baadaye hakutubia, je, mwanamke huyo anakuwa amesamehewa? Waliyatafadhali mashukuru.
Mwanamke mwenye kutoa mimba akiwa hajatubia na akiwa ametubia, amri yake ni kwa Mungu na atahesabika ni yule sawa alokuwa na mtoto wa kike. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Unaambiwa usimuue mtoto wako kwa sababu ya kuogopa Fukara na umasikini. Na katika dhambi kubwa baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kuua nafsi, hiyo huitwa ni uuaji. Kwa hiyo umefanya dhambi kubwa la pili katika madhambi baada ya kumshirikisha Mungu, hakuna dhambi kubwa kama uuaji wa nafsi. Kwa hiyo hesabika wewe ni muuaji.
Naam, nafikiri atakuwa amesikia aliyeuliza swali. Mwingine Said ameuliza, mimi nilibadilishwa dini, maka nilikuwa katika upande mwingine, tukafunga ndoa na mume wangu, lakini aliahidi kunipa mahari, mpaka hivi sasa hajatoa mahari na muda umekuwa ni mrefu sana. Je, Said, mimi nifanye nini? Tafadhali shukran.
Mwanamke yote ambaye kwamba aliahidiwa kuolewa na atapewa mahari yake, ni haki yake, na yule mume hajampatia, na ikiwa mume kutoka kumuoa nia yake ni siampatie ile mahari, wanahesabika ule mume ni mwizi.
Wow.
Na mke kama yule, kule kwetu sisi kuna makadhi, kwa unaenda kwa kadhi, unapeleka kesi, unadai mahari yako, ni haki yako hiyo. Na pengine humu naona kuna sijui kuna ofisi gani ya mwenyeji wao
Labda ofisi ya kadhi ipo.
iko hapa pia.
Kadhi yupo hapa. Inshallah.
Basi atashtakiwa na kisa kadhi
Nafikiri atakuwa amesikia mali swali. Mwingine Said auliza, je, ikatokea wanandoa wakapata matamaniwa wakiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, hai kazi sasa, lakini hawakushiriki hilo tendo, je, somo yao imesalimika? Tafadhali.
ikiwa wamepata matamaniwa na hawakushiriki kwenye tendo, itakuwa wameingia katika madhambi na makruhu ya saumu, lakini saumu yao haikubaliwi tena.
Inshallah. Kwa hiyo somo yake ilikuwepo, lakini msio mnasogea sogea. Mwingine aulize sasa hivi, mke akikaa miaka miwili pasipo na mume kumhudumia, yani kumpa posho ile, je, bado ni mke?
Mke akikaa miaka miwili bila mume kumshughulikia bado ni mke.
Naam.
Sasa akitaka anaweza pia kurudi pale pale kwa kadhi, akaenda akasikizwa yule mume kuna kitu gani, au mume akikataa, ule kadhi ana uwezo wa kufanya khulu, mwanamke akajihulua akaachishwa.
Naam. Shukran. Said mwingine auliza, mwanamke anaishi na mume hawakufunga ndoa, lakini anaswali swala zake tano. Je, swala zake hizo zakubaliwa?
Mwanamke au mwanamume akikaa na mwanamke ambaye bila kufunga ndoa na akaswali swala tano, swala za kubaliwa, lakini kosa la dhambi lile la kuwa hakukaa kwenye ndoa, ahesabika wanazini kila siku, dhambi la zina bado haijaondoka. Pengine kutakuwa kuna shaka tu, mbona hii ni swala basi ni karatasi, sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Alifasha.
Kwa pengine ile swala yake hajaswali vizuri, swali vizuri aweza atakichukia kitendo hicho.
Mashaallah. Na mwingine Said ana maswali mawili, asema mimi nimeolewa na mume wangu, lakini mume wangu huyu ana mwanamke mwingine ambaye hakufunga naye ndoa na amezaa naye watoto. Je, inaswihi kuendelea mimi kuishi naye? Swali la kwanza hilo. Bei yake akauliza, kisha kahamia kwa huyo mwanamke na anakwenda huko na amepanga zamu sawa na yule ambaye kwamba hakufunga naye ndoa. Je, hii zamu iko sahihi na mimi nifanye nini?
Mwanamke au kwamba mume wake anakaa na mke mwingine kinje kinyumbani bila kumwoa na amezana wale watoto.
Naam. Naam.
Mwanzo wale watoto wa nje ya ndoa ya ule mke mwingine hawamrithi yule baba hata kidogo, sababu sio watoto wake wale, bado ni wanaitwa ni wanaharamu, hawana haki na baba, hawarithi wale na wale hawamrithi yule baba. Kisha na yule mwanamume bado amefanya jambo la makosa na yuko katika madhambi makubwa ya kumfini yule mke wake, na ana madhambi ya kuwa anaendelea na mwanamke nje ya ndoa kinini, wala nini ile inasema, wala mutakhidhi akhdan, kukaa na urafiki wa siri kinyumba.
Inshallah. Shukran. Mwingine Said auliza, Mimi nimefunga ndoa na mume wangu, lakini bila ridhaa ya wazazi wangu, maanake nimejifungisha ndoa mimi mwenyewe. Je, Said, ndoa hiyo ipo?
Ndoa bila ya idhni ya baba na mama kwa mwanamke ambaye kwamba hajawahi kuolewa, kwa mwanamwali, ndoa ile hakuna, sababu nikaha yote ikifungwa bila idhni ya wazazi, Mtume atuambia ni batil, ni batil, ni batil, hakuna ndoa.
Nafikiri atakuwa amesikia eh? Mwingine aulize Said, asema mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, je, inaswihi mimi kumfanyia akika?
Mtoto alozaliwa nje ya ndoa, je, yeye aruhusiwa kumfanyia hakika?
Naam.
Atakuwa anamfanyia kesi mtoto wake, ni kama mtoto wa jirani yake tu, anamsaidia hakika.
Naam.
Huyu ni mwanamke au mwanamume? Anasema swali hilo
Huyu anasemaje
ni mwanamke. Sasa atakuwa amfanyia, kwa sababu hakuna mwanaharamu wa mama.
Naam. Kwa maana anaruhusiwa kumfanyia akiwa mwanamke, yule mtoto anaruhusiwa kumfanyia kwa sababu ndio mtoto wake, lakini kama ni mwanamume haruhusiwi. Umeeleweka vizuri hapo eh? Mwanamke ameuliza swali, asema mimi nimejihuluu kwa mume wangu nikamrudishia mahari yake, mali na watoto tuliochuma pamoja. Je, na mimi nina haki katika hivyo?
Ikiwa mwanamke amejihulu na amerudisha mahari yake kwa mume, amemrudisha mume mahari yake, na bado ana mambo amefanya pamoja katika biashara fulani, ni mwanamke anafaa, ana haki naye apewe haki yake. Ni mume ahesabu haki ya mume, ahesabu ule mke ni ngapi, ampatie mwenyewe. Ana haki ya pia na pesa zake ameweka pale, ikiwa amefanya biashara pamoja, ni haki yake yule mke apewe.
Sawa. Na sahihi. Mwingine auliza asema mume ana wake wawili, bi mkubwa na bi mdogo, lakini bi mdogo hampatii huduma ya chakula wala makazi, lakini yeye kazi yake anahitaji tu lile tendo, lakini hampi kila kitu. Je, huyu bi mdogo anaruhusiwa kuomba talaka?
Ikiwa huyu ana wake wawili, bibi mkubwa na mdogo, na bibi mdogo hampatii chakula, hampatii mahali pa kukaa, lakini ana haja nacho kile kitendo.
Naam.
Je, anahitaji, ni haki yake kuomba, sababu haki ya mume ni kitendo, haki ya mume ya mke ni kupata chakula na mahali pa kukaa.
Mashaallah. Wewe asimnyime ampe. Ustadhi, hili swali lina vipengele vitatu. Mama uliza nini maana ya wakfu?
Maana wakfu,
Alafu ni zipi sifa za wakfu? Tatu. Nguzo za wakfu ni zipi?
masala ya wakfu. Wakfu ni mali ambayo kwamba umeitoa wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na mali ile kisha kuitoa ni kwa msikiti au kwa kitu gani, una tena ruhusa nayo kuchukua, lakini kinachotoka pale kinabakia kwenye msikiti, na hata wewe ukiondoka duniani bado ile mali itaendelea kwa ile wakfu uliyoiwekea itaendelea kutumika vile vile. Ikiwa inatumika nje ya wakfu, una haki kuitoa kwenye wakfu ile kuipeleka mahali pengine, lakini hairudi tena kwako.
Mashaallah. Na mwingine auliza sasa, asema mimi nimeolewa na mume wangu, lakini mume wangu ni mlevi, mzinifu na ana kero nyingi sana. Nikamwomba talaka akanipa, lakini baadaye akanibembeleza, nikarudiana naye. Hapa amechanganya, je, rudie tena. Mimi niliolewa na mume wangu, lakini akawa ni mzinifu, mlevi. Kwa kero zake nikaomba talaka. Kesho yake akanibembeleza turudiane, nikakataa. Oh, nikaolewa na mume mwingine. Je, ndoa hii ya pili nasihi?
Ikiwa mwanamke amekuwa amekaa na mume mlevi, mzinifu, akaomba talaka na ule mume akamwacha, kisha akaolewa na mume mwingine. Ikiwa baada ya talaka amekaa eda lake, kuna eda likamalizika, akiolewa na mtu mwingine ni sawa, lakini hawezi kuolewa ndani ya eda. Akiolewa ndani ya eda ikiwa talaka moja,
Mimi nilikuwa nimeolewa na mume wangu wa ndoa, lakini kwa bahati mbaya mume wangu akaondoka miaka 7. Na mimi nikaolewa na mume mwingine, lakini sikupewa talaka na ile mume aliondoka. Je, ndoa yangu hii ya pili?
Ikiwa mwanamume ameondoka miaka 7 na wewe ukarudi kuolewa na mke mwingine na talaka hukupewa, itakuwa kama ulivyosema mwenyewe talaka hujapewa, itakuwa ndoa yako hakuna, kuolewa na mtu mwingine. Kwa unafaa upite kwa kadhi akuachishe, ukae eda, kisha uolewe na mtu mwingine.
Shukrani. Mwingine auliza swali hapa lina utata, lakini kwa sababu ni swali tunalileta. Naam, Said auliza, sisi watu weusi tulipatikana wapi na Qur'ani inasemaje kuhusu sisi watu weusi? Oh, Said kazi.
Ala, sisi watu weusi tulipatikana wapi? Sisi sote ni watoto wa Nuh, Nabii Allah Nuh. Na katika watoto wa Nabii Allah Nuh kuna Abul Arab na kuna Abul Furs na kuna Abul Habasha. Kwa hivyo sisi tumetokana na katika watoto wa Nabii Allah Nuh. Kwa sisi watu weusi ni kitu cha kawaida. Na katika Qurani kunao watu weusi ambao kwamba wanatambulikana, kina Luqman al-Hakim, kwambia ni Msudani, kwambia ni mtu wa mweusi, lakini alisifiwa katika Qurani, na kuna sura inaitwa Sura Luqman.
Naam.
Kwa hivyo Uislamu turudi, haiangalii rangi. Uislamu hauangalii kabila. Uislamu unaangalia inna akramakum indallahi atqakum.
Masha. Naam. Jamani, sisi pia watu weusi tupo kwenye Qur'ani. Ni mtu gani aliyemwamini mtume kabla hajapewa utume? Swali.
Mtu gani aliyomwamini mtume kabla hajapewa utume? Kuna watu wanasema wengine ni Waraka ibn Nawfal, kuna kwamba ni ami yake Sayyidatina Khadija, na wengine wasema hata huyu sahibu Yasin kuna Habibu Najjar pia ni katika mtu aliweza kumwamini mtume kabla hajapewa utume.
Naam. Waraka bin Nawfal na wa pili Habib Najjar sahibu Yasin.
Habibu Najjar, sahibu Yasin.
Suala jingine auliza, asema mume ametoa talaka aliyekuwa mke wake ni mjamzito. Je, talaka hiyo ni sahihi?
Mtu akimwacha mke wake naye ni mjamzito, je, talaka hiyo inaswihi? Talaka inaswihi, sema inakuwa ina bid'a, ni madhambi, sababu imemsababisha yule mwanamke pengine akaeda refu, hasa ikiwa mimba bado ni changa, lakini talaka imeswihi.
Talaka ni sahihi. Naam, sahihi. Auliza mwingine asema, je, mke kuchumbiwa aliyekuwa hajamaliza eda, hiyo ni sawa?
Mke kuchumbiwa na yeye hajamaliza eda, je, ni sawa? Mwanamke ikiwa hajamaliza eda na ikiwa eda lenyewe ni la kuachwa, huwa hafai kuchumbiwa kabisa. Ikiwa ni eda la kuwa amefiliwa, pia hafai kujuzwa swaraha, huwa anapojuzwa kinaya tu. Anaweza tu fulani amemletea zawadi au fulani amekusaidia na yeye. Mwanamke huwa anaelewa haraka. Mwanamke hata ukimpelekea ua huwa hujua huyu hili ua la nini.
Naam, kwa hiyo kuna vile aina aina fulani ya viashiria vinaruhusiwa, lakini moja kwa moja direct na indirect. Kwa hiyo direct haitakiwi, itakiwa upeleke vimaua na nini haya.
Hilo ni eda la kufiliwa.
Kufelewa. Naam. Kuna swali hapa lina utata na tunalileta hivyo hivyo. Asema kuna baskeli aina ya Phoenix kubwa ilinunuliwa kwa gharama ya 80,000 kipindi hicho, lakini baskeli hii iliibwa. Sasa mimi nataka nifanye toba, niirudishe ile baskeli ya yatima. Je, ninunue ile ile Phoenix ya au ninunue baskeli ndogo?
Ikiwa masala ya baskeli au baskeli nyingine.
Anasema kulikuwa na baskeli aina ya Phoenix kubwa ilinunuliwa kwa gharama ya 80,000 ambaye ni mali ya yatima, lakini iliibiwa. Je, sasa katika kurejeshwa yule aliyeiba atakufanya toba, je, airejeshe baskeli au hata arejeshe baskeli ile ile Phoenix aitafute, au hata baskeli ndogo?
Madamu ameiba baskili ya 80,000 inamrejeshea Upate pesa.
Mashaallah. Mashaallah. Kwa hiyo aende akamwomba radhi, alafu yule bwana akubali. Na mwingine aulize sasa, je, ndoa gani ambayo ni bora sana kufanya ya visimamo vya usiku? Sasa pakachanganya, ni ndoa gani ambayo ni bora sana kuifanya visimamo vya usiku? Au ni muda, samahani, ni muda gani ambao ni mzuri sana kufanya visimamo vya usiku, qiyamul layl?
Bora wa kiamu leli wanasema wenyewe ni saa za mwisho mwisho, kila saa zikienda mwisho mwisho, saa 8, saa 9, saa 10, kile ukienda kufungia alfajiri ni bora zaidi kuliko usiku wa mwanzo mwanzo.
Mashaallah.
Ni bora kufanya kiamu leli.
Naam, Said. Mwingine auliza, mume wangu hana kabisa nguvu za kiume, nifanye nini mie nipate tendo la ndoa?
Ikiwa mume wake hana nguvu za kiume na yeye ni mke anahitaji kitendo cha ndoa, kuna njia za kujaribu kwenda hospitali, kuna matibabu ya kisuni, ajaribu kupitia njia kama hizo kumtibu ule mume wake kama bado yuko.
Naam. Sawa sawa.
Ikishindikana, basi uamuzi wake yeye, atakaa naye hivyo hivyo au atakwenda kujiapisha kwa kadhi, atakwenda kujiapisha.
Mashaallah. Naam, Said. Mwingine auliza, mimi nimefunga ndoa bila idhini ya baba na mama kwa sababu wao ni Wakristo, na ningefunga nikiwashirikisha wangekataa. Je, ndoa yangu imeswihi?
Ikiwa baba na mama si Waislamu na wewe ni Muislamu na ukafunga ndoa, basi mwenye kufungisha ndoa wewe ni kadhi. Kadhi ndio atasimama nafasi ya baba yake na mama yake. Ikiwa hana mawalii, ikiwa pengine ikakubalika kuna babu, ataenda kwa babu, ikiwa kuna ami, kuna ndugu yake. Ikiwa hakuna hawa, atakwenda kwa kadhi.
Naam, Said. Mwingine auliza, mume kampa talaka mkewe, kisha akamrejea, kisha akampa tena talaka, kisha mwanaume akamrejea kwa ndoa nyingine mpya, kisha akamwacha tena. Je, hii ni aina gani ya talaka? Na je, talaka ya aina hii inahesabika ni talaka tatu? Na je, akiachwa na kurejewa kama hivi, idadi ya talaka itafika imepitiliza, ndoa hii bado ipo?
Ikiwa ameolewa akawachwa akarudiwa, akawachwa akamrudia, talaka ni mbili, atalaku mara tano, talaka ni mbili. Fika talaka ya tatu, kisha kumwacha, huruhusiwi wewe mume kumrudia, ni akae eda amalize, kutoke mume mwingine amuoe, kisha mwenyewe ule mume akiamua kuendelea maisha ataishi, akiwa amekuhurumia atakakuachia atakuachia. Lakini pia si kutumwa, nenda ukamuoe kisha uniachie mwenyewe, itakuwa ni mhalifu sasa.
Mashaallah. Na Said mwingine auliza, mwanamume kaoa Ijumaa, lakini akakusudia kumfuata mkewe Jumamosi, usiku ule ule wa Ijumaa akafariki. Je, mwanamke huyu ataruhusiwa kurithi mali ya mumewe? Na je, mwanamke huyu atakaa eda?
Madamu mume ashamuoa na ndoa imefungwa na amekufa yule mume kabla ya kumchukua yule mwanamke Jumamosi, itabidi yule mke atakaa eda na ule mwanamke atarithi vile vile. Lao ingelikuwa baada ya kumuoa kabla hajafa amempatia talaka, ndio ule mke hana chochote hapo, hana kurithi, hana eda. Lakini madamu ni mke wake hajampa talaka, basi eda liko na kurithi liko.
Mashaallah. Naam, Said, tumejibu maswali 32. Tumejibu masala 32 inshallah. Na la ziada kama lipo, natoa nafasi ya matatu tufunge 35. Lakini tumejibu masala 32. Darasa 32 tumepatiwa na Said. Kwa kama lipo la ziada matatu, basi tukamilishe 35. Yamekwisha? Basi kama yamekwisha, inshallah tutamrushia Said kidogo ajazie.
بسم
Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru kipindi chetu cha masuala kimekwenda vizuri, tumepatana darasa 32, masuala 32, na yote yalikuwa masala mazuri na masala muhimu sana, na tuwashukuru waliouliza, tuwashukuru alikuwa akiyauliza Sheikh Muhammad Ucha wa Singida Jabal Hira, na tuwashukuru Alakha Ustadh Abdullah Shabi akajibisha vizuri kabisa. Na hili ndio katika neema kubwa, na ndio Sayyidatuna Aisha aliwarahamu akawarehemu wanawake wa Kianswar. Asema Mwenyezi Mungu awarehemu wanawake wa Ansar, haikuwa nyima wao haya kuuliza, yaani walikuwa wakiuliza kweli kweli. Wanawake wakati wa Mtume wakimuuliza Mtume maswala, mpaka Mtume mara nyingine hakushindwa kuwajibu, alikuwa hawezi kuwajibu, akiona sasa hapa ile swala limeingia mbali sana. Kama yule mwanamke mmoja alimuuliza Mtume, zikikutana tupu mbili, uchi miwili, tafanya nini? Akamba taoga. Haya, mwingine akamuuliza mwanamke akitwahirika afanye nini ada yake? Mtume akamba jisafishe, aoge. Baada ya kusafisha, Mtume achukue pamba. Baada ya pamba atie miski. Mpaka kama swala mengi Mtume akanyamaza. Sayyidatuna Aisha akamwita kando akamfahamisha. Na ndio ilikuwa kazi moja ya Sayyidatuna Aisha kuwafahamisha wanawake katika masuala. Na masuala ndio elimu. Wenyewe kwambia husnu suali nisfu ilmi, yani suala zuri ni nusu ya elimu. Ukiuliza suala zuri ni nusu ya elimu, na itakuwa ikiwa suala zuri nusu ya elimu, je, suala baya? Ikiwa nzuri ni nusu, ikiwa ni baya suala si zuri, basi itakuwa hakuna chochote. Maana kinyume cha nusu ni kushuka kabisa. Na masuala haya katika fikra yetu tunaona ni kama yamewahusu nyinyi zaidi, na masuala mengine tunaona ni masuala ya kiakili, kama suala lile kwamba liulizwa, sisi watu weusi tunatoka wapi katika Qur'ani, mbona tumekuwa weusi? Maana Adam alikuwa si mweusi. Weusi hauzingatiwi, la fadla la arabia ala jamii wala aswad li abyad ila ala taqwa. Hakuna ubora Mwarabu asiokuwa Mwarabu, mweupe asipokuwa kwa takwa. Lakini ule weusi una sababu za kibinadamu, sababu za kimwili. Weusi unatokana wapi? Kuna sababu za nchi, miji fulani. Kuna miji fulani mtu akama mweupe akienda atakuwa mweusi, na kuna miji fulani ikiwa ni mweupe utakuwa mweusi. Mfano miji ya jua jua sana watu wa weusi, na miji ambayo kwamba ya baridi sana mtu wa mweupe. Na kisha pia kuna mchanga fulani ambao kwamba ukiishi katika mchanga ule unaweza kuwa mweusi, unaweza kuwa mweupe. Na pia kuna dawa fulani ama kuna sabuni fulani ama kuna mafuta fulani ukiyapaka utakuwa mweupe, na kuna mafuta fulani na dawa fulani ukiyapaka utakuwa mweusi. Na pia kuna weather, hali ya hewa. Kuna hewa fulani hufanya mtu akawa mweupe, kuna hewa fulani hufanya mtu akawa mweusi. Hewa, land, yani mchanga, miji. Sasa wale watu waliokuwa weupe walikuja sehemu za huku Afrika ndio wakawa weusi, ikawa Afrika ni weusi kwa sababu amekuja katika ile jimbo la Afrika, jimbo la Habasha, Ethiopia. Kama Bilal, Sayyidina Bilali alikuwa nani? Ni mweusi. Mtume akasema mbora wa watu weusi ni Bilali. Yaani Bilali atoka huko Afrika, Ethiopia. Ethiopia ni jirani ya Somalia. Kwa hivyo yeye ni jirani ya Somalia na ni jirani ya Kenya. Sasa ile miji na vyakula na mchanga na hewa ndio zinazofanya mtu kuwa mweupe na mtu kuwa mweusi. Na zitu hizo.
Hizo mchanga, hewa, vyakula, pia nchi zinasababisha mtu pia kuwa mweupe, na pia kuna dawa fulani, sabuni fulani, mafuta fulani pia hufanya mtu akawa ni mweupe. Lakini Uislamu hauzingatii weupe na weusi. Uislamu unazingatia uchaji Mungu. Waweza kuwa mweupe ukawa si mzuri, unaweza kuwa mweusi ukawa ni mzuri. Kuna wengine waitwa cheusi dawa, mweusi lakini ni dawa. Si lazima sikuja kwa mweupe, waweza kuwa mweupe kama maziwa, lakini kwa sura zako ni hizo. Unaweza kuwa mweusi lakini sura zako zikawa nzuri, kwa sura za kuvutia. Kwa hivyo hizi haizingatii katika Uislamu. Na Mwenyezi Mungu yakhluqu ma yasha, muumba anavyotaka, atakalo atamfanya mweupe, yazidu fil khalqi ma yasha. Mwenyezi Mungu mzidishia kama anamtaka amfanye mweupe kama mweusi. Na pengine waweza kuwa baba na mama ni mweusi, lakini akaza mtoto akawa ni mweupe. Naweza kuwa baba na mama ni weupe, wakaza mtoto akawa mweusi. Sasa ni vipi? Nyinyi mweza kuwa ni weusi wawili mkamzaa mweupe, na mweza kuwa weupe wawili mkamzaa mweusi. Hii ni sasa Mtume asema fainal irqa dasas, yani kile kishipa kinagonga. Pengine kuna babu wa babu wa babu alikuwa ni mweusi, lakini babu wa babu wa babu babu huko alikuwa ni mweusi. Lakini tumeelezewa kwa weusi, Sayyidina Luqmanul Hakim alikuwa ni mweusi Mnubi. Ukisikia mtu ni Mnubi, huwa ima anatoka Sudani ama anatoka yani magharibi ya Uganda, sehemu za Arua na wale ukienda kule utaona watu au kutoka Sudan. Kwa hivyo Luqman, kuna suratu Luqman, alikuwa ni mweusi tena alikuwa Nubian, alikuwa ni Mnubi. Wako tena ule Ummu Aiman aliyomlea Mtume alikuwa ni mweusi. Said bin Jubair alikuwa ni mweusi. Saidna Bilali alikuwa ni mweusi. Yani katika history wako watu weusi, lakini ni ile hali yenyewe. Kwa hivyo sisi ambao kama tunatoka Afrika, miji fulani ni weusi na wengine wako Afrika lakini ni weupe. Mfano Misri, Misri kwa Afrika lakini ni mweupe. Kwa hivyo hizi ndio dini. Kwa masuala yenu ni mazuri, masala ya mume na mke, masala ya haki, lakini yale masuala yataka muyatekeleze na muyafuate, kwa sababu masuala yote yamejibishwa sawa sawa na yamejibishwa kidini, na bila shaka mumefahamu. Labda mtu kufahamu, basi atasema mimi hapo sijafahamu swala langu, lakini masuala yamejibishwa na kila mtu amejua haki yake. Na hii ndio kawaida, fasalu ala dhikri kuntum la ta'lamun, ikiwa hamjui basi ulizeni wenye kujua, na wenye kujua ni wanazuoni. Hata wakati mmoja tuambia kiswa ambao kwamba cha mwanamke mmoja alikuwa na swala atakamuuliza alimamu Abu Hanifa. Alimamu Abu Hanifa alikuwa anataka kuuliza swala, na swala lenyewe mwanamke lilikuwa ni masala ya ada, lilikuwa masala ya ada. Masala yenyewe hata ni ajabu, maana mwanamke alikuwa darasani. Wajua sisi wanaume tuna akili, lakini wanawake watushinda kwa akili. Mtume asema mara yetu aghlaba lidhilubi minkuna, sijaona mwenye kumshinda mwenye akili kushinda nyinyi wanawake. Yaani mwanamume hata kama ana akili gani, hata kama ana fikra gani, lakini mbele ya mwanamke, mwanamke anamshinda kwa akili. Yaani Mtume asema mara aitu aghlaba lidhilubi, sikuona mwenye kumshinda mwenye akili. Yaani nyinyi wanawake mwamshinda mwanamume ambao kama mwenye akili. Je, mwanamume asiokuwa na akili? Yaani nyinyi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amewapa kipoa kutushinda kwa akili na kutushinda kwa mipangilio na hila fulani. Mwanamume awe wakili, awe ni jaji, awe ni OCPD, awe ni RC, awe nani, awe mbunge, awe ni rais, awe waziri, awe nani, awe mwanachuoni, awe ni shekhe, awe nani, lakini akifika kwa mwanamke ule ushekhe wake na maarifa yake mbele ya mwanamke inashinda. Sasa mwanamke ana swala, basi swala lenyewe alichukua hili tunda la apple. Unajua apple eh? Ile apple ile. Na ile apple lilikuwa lina rangi mbili. Juu lina rangi nyekundu, chini lina rangi ya manjano. Apple, mwanamke Alipa mtumishi ampelekee Imamu Abu Hanifa apple, na katika hilo apple kuna suala ndani ya apple. Juu ni nyekundu, chini ni manjano. Yule mtumishi akaja msikitini, Abu Hanifa asomesha darasa, akamletea, akamwambia hii apple nimepaa nyumbani, kuna suala katika ile apple. Alimamu Abu Hanifa akalichukua ile apple akalikata katikati. Baada ya kulikata akalifanya namna hii, akamwambia mpelekee hoya aliyokuuliza swala. Hakusema kitu yule mtu alete apple, mpelekee hoya aliyokuuliza swala ili apple hivi ilivyokatwa. Basi yule akapelekewa. Yeye ameleta apple nzima, lakini imekatwa katikati. Abu Hanifa amelikata. Kule kukata ndio jawabu. Hii jawabu vipi? Bwana hata sisi hatujui jawabu vipi. Wale watu wa msikitini wakamwambia Imam Abu Hanifa, umemjibisha vipi huyu, ama swala gani la apple? Kwani mambo ya agriculture, mambo ya ukulima? Akamwambia huyu swala lake aliuliza ile ada yake ya mwezi mara nyingine huwa nyekundu, mara nyingine huwa rangi ya manjano, ile ada ile hedhi yake ya kila mwezi, mara nyingine wa nyekundu, mara manjano. Sasa auliza, je, itakuwa tahara ama si tahara? Mimi nikakata katikati, maana ndani ya apple ni leupe, nikamwambia kama hakuna kitu basi uko tahara, lakini iko kwenye nyekundu na manjano bado uko ndani ya ada, uko ndani ya hedhi. Mmefahamu? Wanawake hajafahamu. Nyinyi mna hedhi lakini hamjafahamu, lakini wanaume mmefahamu. Apple rangi nyekundu na manjano, hili ni swala ile ada ya mwezi. Mara nyingine wanawake, kila mwanamke na rangi yake inatoka nyekundu, nyekundu sana nini, lakini wengine hutoka nyekundu kisha ikatoka manjano, rangi nyekundu kisha manjano. Sasa mwanamke atakujua tohara ni ipi, ni manjano ikiwekwa. Mimi nikakaa, yule Imam Hanifa sema nikata ili nikamwambia yule mwanamke akiangalia ndani akiona nyeupe, yani akiona hakuna kuswafi kule ndani, basi umeshamaliza. Lakini ikiwa kuna wekundu na manjano na rangi manjano, bado hedhi iko, ile kudura bado ni. Sasa ajabu yenyewe ni Abu Hanifa kufahamu, na ajabu yenyewe na yule mwanamke pia akafahamu. Mwanamke alifahamu vipi? Hata alipouliza ile swala alikuwa amefahamu. Hangeliuliza kama hajafahamu, aliuliza na yeye akafahamu lile swala lake liko vipi. Kwa hivyo akajibishwa mwanamke mpaka atwahirike. Yaani kuna umuhimu wanawake pia wafundishwe namna gani zile ada zao, zile hedhi zao zikianza, zikimalizika, zikipita siku, zikipungua siku, kwa mwezi atakana iwe namna gani mpaka mwisho wake. Ilhasili tumefurahi kwa masuala yenu na tumefurahi kwa darasa imekwenda vizuri. Mungu ametubarikia wakati mchache, wakati nusu saa, tukaweza kupatana masuala 32 na alhamdulillah akajibishwa. Kwa hivyo na sisi tuna furaha na leo pia tuna furaha baada ya kupata wageni wetu wa kutoka Singida ambao kwamba ni Maulana Al-Qadhi Salim yuko hapa, Sheikh Ramadhani ambao kila mwaka tuko naye, ambao muulizaji masuala, ambao Sheikh Muhammad Ucha katika Jabal Hira, na yeye ana madrasa yake, asomesha wanaume, asomesha wanawake, ndio kwa hodari masuala ya wanawake, maka asomesha Kadhi tena usiulize kesi zote zikienda kwake wazijua, na pia na umefuatana na walimu wengine wa kutoka Singida na baadhi ya wanafunzi pia tunaye. Tumepata wageni wetu, wenyeji wetu wa Kahama, ambao kwamba Sheikh wa wilaya Kahama Sheikh Omar Damko kwa hapa, na ambaye na Sheikh wetu Sheikh Rajab wa Kahama ambaye ndio mwalimu wake, ndio pamoja na wengine wapenzi wetu Sheikh Athman na wengineo wamekuja pia kwa sababu yetu sisi kuja kutuona. Jana tulikuwa na watu wa Mwanza, walitoka Mwanza wakaja katika Maulidi ya Miembezi kutuona na kutusalimia, na leo alhamdulillah tumepata watu wetu wa Kahama ambao kwamba tuna safari yao maalum tuenda kwao, na tukitoka Kahama basi kuja Nzega. Kwa hivyo Nzega, miji miwili katika Tanzania imebahatika kwa safari mbili, Nzega na Dodoma basi, lakini wachini wengine ulia safari ni moja tu, maana Nzega ni mfungo mosi na mfungo tisia, Dodoma ni mfungo mosi na mfungo nne. Kwa kuna hadhara ni miji miwili tu, lakini mwingine ni mara moja moja tu kwa mwaka, ni kama ile Lailatul Qadr ile Lailatul Qadr kupita mara moja, lakini hawa ajabu Lailatul Qadr kupita mara mbili. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu awajaze Na nyinyi Mwenyezi Mungu awalipe mazuri ya kheri na duniani. Kwa hivyo unaona maji yameletwa kama ada yatakayasomewe, na tukiyasomea maji kabla hajasomea mtagawiwa na mtu ataongezea na akino atatia nia, lakini vizuri kinywa maji haya usome Suratul Fatiha Imam mara saba atakombona mara moja mara saba, kisha utie nia kwa nia yako yote, basi ya maji itakuwa ndio dawa yako. Ukiwa unataka mume utapata, ukiwa unataka watoto utapata, eh? Ukiwa unataka mume wako aje mke wa pili pia utapata, taoa yote utakavyoona. Ukitaka upate hela, upate riziki, upate masindano, ikiwa na shetani, ikiwa na maradhi, ikiwa na jini, yote ukisoma maji kama hayo kutia nia, basi Mwenyezi Mungu hupitisha kabuli. Pia tumwambiwa tutie nia, kuna kiwanja kimepatikana na mzee wetu Muhammad Musa ambaye ameamua ataka kujenga madrasa na msikiti, lakini kile kiwanja kumeletwa matatizo kadhaa na mpaka kesi iko mahakamani. Aomba muombe Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna watoto watakusoma hivi hapo mahali kwenye kiwanja chini ya mti wanasoma watoto 80 chini ya mti. Sasa yeye ameamua ataka kujenga madrasa na msikiti, lakini ameletewa vipingamizi mpaka imekuwa ni kesi ya kupelekwa kotini. Basi inshallah kwa baraka ya dua hizi zitakazosoma atashinda na kutajengwa madrasa na msikiti mwakani tutakuja kufungua. Na nyinyi inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie, awape mazuri ya duniani, awape kheri nyingi, aepushe shari na balaya na maradhi na hasadi na uchawi na majini na mashetani na maumusibiani hawa na majini mahaba. Mwenyezi Mungu aepushe, awape riziki wasiosikizana, awape masikizano, wasioelewana awape maelewano, walioteta wapatanishe, waliokimbiwa na ume zao Mwenyezi Mungu awalainishe ume warudi, waliopigwa na ume zao Mwenyezi Mungu awalainishe wale ume wasiwapige tena. Mwenyezi Mungu walionyimwa haki yao wasipaa chakula wasioangaliwa, Mwenyezi Mungu awajalie waume walainishe wape chakula, watoto Mwenyezi Mungu awape ilmu, awape uongofu, awape kusikiza maneno yenu. Na nyinyi Mwenyezi Mungu abarikie na chuo chenu na walimu wetu Ustadh Ahmad na walimu wengine, Mwenyezi Mungu abarikie kwa elimu zao na kazi zao, na Mwenyezi Mungu ni kuwasaidia. Na tunashukuru wandugu wanaosaidia, Mwenyezi Mungu wao abarikie na awadumishe katika kuwasaidia nyinyi na kusaidia Uislamu. Kwa hivyo na kila mtu atatia nia yake, hizi dua zitasomea maji na mtasomea nyinyi. Kwa hivyo tutawapa dakika mbili mtie nia zenu, kisha alafu tuwasome maji baadaye ndio tuondoke. Kwa hivyo kila mtu atie nia yake kwa baraka ya dua atakusoma. Na maji pia mtapawa. Maji utatumia kwa siku tatu, asubuhi kabla hujala kila kitu, mwanzo utakunywa maji, na ukienda kulala utakunywa maji haya na utaogea, na unaweza kuongezea dumu hata lita 20, lita ngapi. Maji yana nguvu, maji ya dua hayamaliziki nguvu zake. Muhimu yasimalizike haya. Ukiona imebakia kidogo unaongeza, imebakia kidogo unaongeza. Yaani unaweza kutumia maji haya mwaka mzima wala simalizike nguvu zake, lakini isimalizike ile maji yenyewe. Ukiona imebakisha kidogo basi ingiza tena mengine. Ukiona kidogo unaweza kuwa katika dumu lita 5, lita 10, lita 20 na mfano. Na kabla hujala useme alhamdu, utie nia, mimi nina maji haya kwa baraka ya dua na Qur'ani kadhaa, nimuone, nifanye hivi, nifanye hivi, inshallah taala.